Na mtazamaji, wachambuzi wa masuala ya kisiasa haswa katika kaunti ya Nairobi wameweza kufichua ukweli wa mambo kwamba kuna uwezekano mkubwa endapo yule ambaye ni mbunge wa Embakasi Mashariki, namzungumzia Babu Owino, ataweza kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi ifikiapo mwaka 2027, huenda akampigu yule ambaye ni gavana wa sasa Johnson Sakaja. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa hii. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba yule ambaye ni mbunge wa Embakasi Mashariki, namzungumzia Mheshimiwa Babu Owino, kuna uwezekano kwamba huenda akaweza kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Babu Owino amejulikana zaidi katika maeneo ya Nairobi, na endapo ataweza kuwania kiti hicho cha ugavana, basi kuna uwezekano kwamba huenda akampigu yule ambaye ni gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Ina maana kwamba huenda muungano wa Kenya Kwanza ama muungano wa Azimio la Umoja ukiweza kumpiga support Babu Owino na kuweza kuwania kiti hicho cha ugavana, na huenda akampiga yule ambaye ni Johnson Sakaja. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa ifikiapo 2027 huenda Babu Owino akawania kiti cha ugavana na huenda akamshinda yule ambaye ni gavana wa sasa Johnson Sakaja, ambapo wengi wanasema kwamba bado maendeleo Johnson Sakaja hajaweza kudhihirisha maendeleo ambayo amefanyia wakazi wa jiji la Nairobi. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Babu Owino ndiye kiboko cha yule ambaye ni Johnson Sakaja?